Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema vikwazo vya magharibi kwa Urusi vimeshindwa kumaliza mzozo uliopo hivi sasa na badala yake vimeharibu kabisa uchumi wa Ulaya na kusababisha mfumuko wa bei. Orban amekosoa vikali vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa Urusi akivishutumu kwa kusababisha mfumuko mkubwa wa bei kwa nchi wanachama Ulaya. Jina la ugonjwa ni mfumuko wa bei na virusi vinaitwa vikwazo vya Brussels, alisema Orban. Orban amevitaja vikwazo vya EU kama silaha dhidi ya Urusi, lakini silaha hiyo imeidhuru EU yenyewe. Si muda mrefu Brussels iliahidi vikwazo vitamaliza vita. Mwaka umepita na mwisho wa vita haujakaribia, alisisitiza Orban, waziri mkuu wa Hungary. Waziri mkuu huyo mzalendo amesema ikiwa Ulaya inataka kuingia vitani, basi inapaswa kupambana na mfumuko wa bei. Orban amesema serikali ya mjini Budapest inapambana kuhakikisha inalinda familia na kampuni za Hungary kutokana na kuzorota kwa uchumi. Hungary ambayo inategemea kwa kiasi kikubwa nishati ya Urusi imekuwa ikipinga vikwazo dhidi ya Urusi. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema haungi mkono azma ya Ukraine ya kuanzisha vita katika ardhi ya Urusi, huku akidai Paris bado inachukulia Crimea na mikoa mingine mipya ya Urusi kama sehemu ya Ukraine. Kuipiga Urusi bado haujawa wala hautakuwa msimamo wa Ufaransa kamwe, alisema Rais Emmanuel Macron. Akihutubia mkutano wa usalama huko Munich, Macron amesema anapinga mpango wa mabadiliko ya serikali ya Moscow, akisema mbinu hizo haziwezi kusababisha chochote cha maana au kutatua mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Rais Emmanuel Macron amedumisha uhusiano wake na Rais wa Urusi Vladimir Putin toka alipoanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine mwaka jana, lakini bado ameendelea kutoa silaha kuisaidia Ukraine. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amepinga madai kuwa Ankara inaisaidia Urusi kukwepa vikwazo vya nchi za magharibi kwa kuipatia bidhaa za teknolojia. Maoni ya Mevlut Cavusoglu yanakuja baada ya Washington kuripotiwa kuionya Uturuki dhidi ya kuipatia Moscow kitu chochote ambacho kinaweza kuisaidia kuipigana nchini Ukraine. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, Cavusoglu aliulizwa kutoa maoni yake kuhusu wasiwasi wa Washington kwamba Ankara inaweza kuwa inasafirisha bidhaa za teknolojia kwa Urusi kwa kukiuka vikwazo vya magharibi. Waziri wa mambo ya kigeni alidai kuwa wakati Moscow na Ankara hivi karibuni zimeona ongezeko la biashara kati ya nchi hizo, nchi hiyo haitaruhusu vikwazo vya Marekani na Umoja wa Ulaya kupigwa kupitia Uturuki. Sio kweli kwamba bidhaa kama vile vifaa vya kielektroniki na kadhalika zinatumika katika tasnia ya ulinzi zinasafirishwa kwenda Urusi na sisi, alisema, akiongeza kuwa Ankara iliwataka washirika wake wa Marekani na Ulaya kushiriki habari yoyote ambayo inaweza kuashiria mtu yoyote akikiuka vikwazo hivyo. Cavusoglu amebainisha kuwa tangu kuanza kwa mzozo nchini Ukraine, Uturuki imechukua msimamo wa wazi juu ya uhasama na hairuhusu meli yoyote ya kivita kupitia pwani yake. Mapema mwezi huu, shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa Marekani ilikuwa imeionya Ankara kwamba inaweza kukabiliwa na adhabu iwapo itaamua kusafirisha kemikali na bidhaa nyingine kwenda Urusi ambazo zinaweza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, nchi za magharibi zimewekea Urusi vikwazo visivyo na kifani na kupiga marufuku pamoja na mambo mengine uuzaji wa teknolojia nyeti katika juhudi za kudhoofisha uchumi wake. Mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alidai kwamba vita kamili ya vikwazo vya magharibi vimeshindwa kuporomosha uchumi wa Urusi. Uturuki inapinga vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi, lakini imesema haitoruhusu kuzungushwa katika ardhi yake. Ankara imesisitiza mara kwa mara pande zote mbili kushiriki katika mazungumzo ya amani, huku ikitoa huduma hiyo ya upatanishi. Huu ni mwisho wa Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi.